Kwa watu wa Mbeya Vijijini alipowaweka, Mungu akasema sasa na wewe tukupitishe bila kupingwa, si ndio? Hata wale watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wengine wote ambao mna mpango wa kuwapitisha hao wa chama cha kijani bila kupingwa, Mungu akiwapitisha na ninyi bila kupingwa, msije mkaanza kulalamika, mtamfuata Magufuli huko waliko. Ndugu zangu, ndugu zangu wana Mbalizi, ndugu zangu wana wa Mbeya Vijijini, nataka niwaambieni, jimbo la Mbozi tulishinda. Tulishangaa na ninyi kwa nini hapa hamkukoma mwaka 2015. Lakini wana Mbozi wamenituma, wanasema kawaambie wana wa Mbeya Vijijini, Mbozi mwakani tunaenda kushinda diwani, tunaenda kushinda mbunge, tunaenda kushinda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kura zitajaa. Tutashika halmashauri, tutaenda kupata mbunge, tunaenda kura za rais zitatosha. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, kura za rais zitatosha. Mkoa wa Songwe tuna majimbo sita. Tuna jimbo la Ileje ambalo Gwamaka Mbugi yupo hapa, katibu wa kanda anapambana. Gwamaka, simama kidogo akuone, najua utasimama baadaye, lakini huyu anaenda kushinda jimbo la Ileje, mpigeni makofi mengi sana pale. Jimbo la Tunduma tunaenda kuwapiga asubuhi. Jimbo la Vwawa tunaenda kuwapiga asubuhi. Jimbo la Mbozi tunawapiga asubuhi kabla misa kwanza haijaisha. Jimbo la Momba tunaenda kuwapiga na jimbo la Songwe tutawapiga. Tumejipanga vizuri Mheshimiwa Twaha, tumejipanga vizuri. Mkoa wa Songwe tutawapiga CCM 6-0. Tunawakaribisheni mje muone Songwe tunavyofanya, lakini na ninyi mkoa wa Mbeya hatutaki tupate jimbo moja tena kama mara ya kwanza. Manake Songwe tulipata majimbo matatu 2015. Tulishinda Mbozi, tulishinda Tunduma, tulishinda na Momba, si ndio? Jimbo la Vwawa wakafanya uhuni wakaiba, si ndio? Trip hii tunawapiga sita yote 6-0. Tunataka mkoa wa Mbeya na ninyi mwapige majimbo yote, maanake CCM tumewachoka ndugu zangu. Ndugu zangu wana wa Mbeya Vijijini, niwaambieni Samia Suluhu Hassan pamoja na chama chake cha Mapinduzi wamenunua pikipiki 700 kila mkoa kwenye nchi hii. Wamenunua pikipiki 700 kila mkoa. Kwenye kila kata wamegawa pikipiki tatu tatu. Uongo kweli? Zile pesa walizonunulia pikipiki, nilikuwa najaribu kupiga hesabu vizuri, pikipiki 700 kila mkoa katika mikoa 31, ukizidisha na kupata pikipiki kama 21,700, si ndio? Pikipiki 21,700 walizonunua wakagawa kwenye kata, wakagawa kwenye mikoa. Pikipiki hizo ukichukua bei ya pikipiki kwa bei ya sasa ya milioni 2.5 kwa pikipiki, ukiangalia bei hiyo maana yake ni bilioni 54 na milioni 250. Sasa ndugu zangu wana wa Mbeya Vijijini, niwaulize na nimuulize Samia kupitia mkutano huu, hizo bilioni 54 na milioni 250 alizonunua pikipiki, atuambie ameuza nini? Atuambie, je, amefuga ng'ombe kwamba kauza ng'ombe? Je, amelima mashamba ya kahawa? Je, ameuza karafuu kule Zanzibar? Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapokaa pale Ikulu anahudumiwa na kodi zetu. Hata handkerchief, hata soksi, hata kitambaa, hata nguo yote anayovaa, hata vocha, hata lipstick zile ni sijui nini, vyote ananunuliwa na kodi za Watanzania. Maana yake ni kodi zetu, si ndio? Atuambie Samia, bilioni 54 na milioni 250 amezitoa wapi? Amezitoa wapi? Huo ni wizi, huo ni ujambazi. Atuambie pesa zetu wa Tanzania watazionyesha kwenye serikali za mitaa mwezi wa 11. Maana yake hatutaki uhuni, ndugu zangu.
Ndugu zangu, sikilizeni waambieni, hizo pesa bilioni 54 na milioni 250, pesa hizo tungejenga zahanati. Zahanati moja na gharimu milioni 150 ili ikamilike. Tungejenga zahanati kwa bilioni 54 na milioni 250 walizonunulia pikipiki hizo zahanati, tungepata zahanati 362. Zahanati 362. Hizo pesa tungeamua kujenga vyumba vya madarasa, chumba kimoja cha darasa kizuri cha kisasa kilichokamilika kinagharimu shilingi milioni 50, chumba kimoja cha darasa. Pesa hizo bilioni 54 na milioni 250 tungeweza kuwa karibu na vyumba vya madarasa 1085. Wao wameenda kununua pikipiki kwa ajili ya kampeni. Rais Samia na chama chake ni mafisadi, tuwakatae kuanzia serikali za mitaa. Ndugu zangu, wangapi wanasema tunawakataa serikali za mitaa, tutaweka Chadema? Punga mkono namna hii. Rais Samia pamoja na chama chake tuwakatae kwenye uchaguzi mkuu mwakani, tuwape Chadema madiwani wote, wabunge wote, lakini pia tuweze kuchagua na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama kilichoanza na Mungu, kinachoendelea na Mungu na kitakachomaliza na Mungu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mbalizi safi. Leo mna mbunge hapa Mbeya vijijini, mna mbunge anajizungusha pale bungeni. Mimi nilikuwa naye, ukimwona Njeza bungeni anajizungusha zungusha kwenye kiti, utadhani robot linajizungusha kwenye kiti. Hakuna anachokifanya. Wana wa Mbeya vijijini, na hakikishieni, mlipeleka mbunge bubu bungeni, hamna kinachofanyika. Leo nashangaa Mbeya vijijini, yani matatizo kibao, matatizo kibao. Wameshinda hata vyumba vya madarasa, hata vyoo vyenyewe tunataka tujengewe kwenye nchi hii na wazungu na wahisani, vyoo, na wabunge wako pale ambao kwenye bunge la bajeti la mwaka 2024 2025 wamepitisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya wakurugenzi, kununua magari wakuu wa wilaya, kununua magari. Kamanda anasema nishuke, nishuke eti? Wangapi anasema nishuke? Kamanda, nashukuru sana, wamesema niendelee kidogo. Nashukuru kwa kunipa taarifa. Asante sana, tazingatia muda ulioniambia. Nashukuru sana. Nguvu ya umma imeshinda kamanda. Kwa hiyo hapa tutapiga Bwana Twaha hata kama tukifika saa 12:30 sio mbaya. Wao wanafanya kampeni hadi saa 1, si ndio? Asante sana. Wamepitisha, wameidhinisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari, Land Cruiser V8. Yale magari, yani kwenye bunge la bajeti, Njeza yuko pale, wananchi hawana vyumba vya madarasa jimboni kwake, hawana barabara, hawana zahanati, hawana vituo vya afya. Wamekaa pale wamepitisha bilioni 890. Hizo ni akili, ni matope? Ndugu zangu, niwaambieni wasiofahamu nini maana yake bilioni 890, tungeweza kujenga vituo vya afya. Kituo kimoja cha afya kinagharimu milioni 500. Kinagharimu milioni 500. Ukichukua bilioni 890 ukagawa kwa milioni 500, tungeweza kuwa na vituo vya afya 1780.
Wape hiyo, wape.
Kwa sera ya afya, kituo cha afya kinajengwa kwenye kata. Uongo kweli? Kwa maana yake nini? Tungeweza kuwa na vituo vya afya 1780. Nchi hii ina kata 4000 na kidogo. Maana yake hivyo vituo 1780 ni karibu vituo vya afya 2000. Tungeweza kufikisha nusu ya vituo vya afya. Hiyo ni bajeti ya mwaka mmoja, yaani 2024 25 ya kununua magari ya wakurugenzi, wakuu wa wilaya, na Njeza yuko pale ametoa macho tadhani kabanwa na mlango. Ajiandae kuaga mapema. Hatutaki mpaka watu wachome matairi barabarani. Akiwalazimisha wana Mbeya vijijini ili wachome matairi barabarani ili waweze kumuondoa kwa Uongo kweli? Bilioni 890 ukizigawa tungekuwa tunajenga ni zahanati. Nchi hii ina vijiji 12,000. Sawa ndugu zangu, tungekuwa tunajenga zahanati milioni 890 walizopitisha kununulia mashangingi, tungeweza kujenga zahanati 5934, karibu zahanati 6,000. Nchi hii maana yake kama ni 6,000 zahanati, kama zahanati 6,000, maana yake ni kwamba tungekuwa tumefikisha nusu ya zahanati ya nchi nzima, si ndio ndugu zangu? Lakini kwa sababu ni walafi, ni mafisadi, wanajitazama wao wenyewe, wanapitisha bajeti ya kutembelea kwenye mashangingi. Tuwaondoe, hawafai kutuongoza. Ndugu zangu, mko tayari kuiondoa CCM? Kama mko tayari, punga mkono juu namna hii. Ndugu zangu, niwaambieni, Kenya watu wameandamana. Kuna kizazi kinaitwa Generation Z. Generation Z wameandamana kwa sababu serikali ya Kenya ilitaka kupitisha bungeni mswada wa kuongeza kodi kwenye mkate asilimia 16. Walitaka pia kuongeza kodi kwenye miamala ya simu. Walitaka pia kuongeza kodi kwenye mafuta ya kupikia. Walitaka kuongeza kodi kwenye magari. Wale vijana Generation Z wameandamana, wameenda bungeni. Wabunge wote walipoona wale vijana wametimua mbio, wamekimbia, wameenda kuwafurusha pale bungeni Kenya. Baadaye kilichotokea, Rais Ruto ameamua kuvunja baraza la mawaziri, ameamua kufuta hizo tozo zote za mikate, mafuta, tozo zote walizopanga wameziondoa kwa sababu ya nguvu ya umma pale Kenya. Tanzania ni mangapi tunafanyiwa? Huyu mama tozo kibao, ndugu zangu, ataenda kuzalisha Generation Z huku kwetu. Uganda nao wanajiandaa kesho kwa ajili ya maandamano, wanaenda bungeni nao, si ndio? Sasa Tanzania na sisi tujiandae, lakini kwa maandalizi ya kwanza tuwaondoe kwanza kwenye serikali za mitaa, na mwakani tuwaondoe kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu sisi kwenye tozo ziko za kila aina. Bunge la mwaka jana bajeti 2023 na 24 waliongeza tozo kwenye mfuko wa saruji shilingi 1000 kila mfuko wa saruji. Wakaongeza tozo kwenye mambo ya nyumba, kila mwenye nyumba umeme. Mara ya kwanza unaponunua umeme ulikuwa unakatwa shilingi 1000, uongo kweli? Baadaye akaongeza ikawa 1500, sio? Baadaye akaongeza juzi juzi, kuna watu wamekata 2000, si ndio? Na mimi juzi hapa nikataka kununua umeme nikaweka shilingi 5000, nikaona wanakwambia muamala wako haujakamilika. Kuna mtu akaniambia ongeza, unakata shilingi 6,000. Nikaweka shilingi 8,000, wakakata 6,000, wakanipa umeme wa 2,000, wakanipa uniti 5. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuandamane, tuondoe Chama cha Mapinduzi. Wametuletea mzigo ndugu zangu, mzigo mkubwa sana. Yaani serikali inaongeza kodi kwenye saruji, inapunguza kodi kwenye Kvanti. Hizo ni akili, ni matope? Unaongeza kodi kwenye nyumba, waliojenga nyumba wameweka umeme, unapunguza kodi kwenye konyagi. Hizo ni akili, ni matope? Kwenye petroli, lita moja ya petroli kuna kodi ya serikali, kuna kodi ziko 22 kwenye lita moja ya petroli, kodi 22. Mara sijui TANROADS wanakata 186 kwenye petroli, TARURA wanakata shilingi 177, mfuko wa maji wanakata shilingi 50, mara sijui EWURA, mara TBS, mara TASAC, kuna kodi 22. Petroli ikifika bandarini pale au diesel inafika kwa shilingi 1100 au 1150. Zile tozo za Samia zinasababisha petroli tununue kwa shilingi zaidi ya shilingi 3,000, si ndio ndugu zangu? Tuendeni tujipange, tuwapumzishe Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kwa sababu naona rafiki yangu amenikaribia, naomba niseme kwamba wangapi wako tayari serikali za mitaa kwenda kujiandikisha ili tuweze kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, tuweze kuipumzisha CCM. Punga mkono juu namna hii.